Baby, nalia nini sasa lakini? Kwani style tukishamaliza?
Sitaki, niache.
Oh, nisamehe basi, nimekosea. Lakini pia huo ndio ukubwa mpenzi wangu.
Sitaki, niache. Wewe si nilikwambia mimi sitaki kuumia. Angalia kile ulichokifanya. Mimi nyumbani naenda kumwambia nini mama yangu?
Najua nimekukosea. Sawa. Ila nahitaji msamaha wako. Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Sitaki, niache.
Lei, hebu usi.
Sitaki.
Lei. Nisikilize basi, acha kulia basi. Mpenzi wangu usilie.
Kama na mimi nakuchukia sana, niache.
Part of love, of love.
Mke wangu
Vipi?
aende kulala leo?
Toka lini tunapangiana muda wa kwenda kulala huko ndani?
Jamani, sinaenda kulala tu.
Sukari na mara yako anaikutumia message.
Yamekuwa hayo tena mke wangu.
Naomba usinichokoze, niache.
Haya.
Usinichanganye.
Haya sawa.
Part of love, of love.
Shem, karibu.
Asante.
Mbona leo ghafla ghafla?
Mr. Chanda.
Niambie ndugu yangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
See, leo ghafla.
Ai, surprise, surprise ndugu yangu.
See, kweli.
Vipi wazee?
Wazima.
Vipi, mbona shemu huku wewe huku? Kuna shida kwani?
Hamna tatizo.
Hamna shida Shem, si tuko sawa tu.
Hai Sam, uko sawa?
Yeah, mimi niko fresh.
Shemu,
Tuko sawa Shem.
nisikizeni kwanza ndugu zangu. Unajua mimi nimewasikia yote mlikuwa mnaongea hapa. Hebu jaribuni kuweni wawazi. Sipendi maisha yenu ambayo mnaishi hivi. Si mnanielewa? Chef, kuna shida gani mama?
Shem, ngoja tu nikwambie ukweli, kwa maana nimekuficha sana. Shem, ni kweli mimi na mume wangu hatuelewani, na chanzo cha kutokuelewana mimi na mume wangu ni meseji ilitumwa kwenye simu yake, na hiyo meseji ni ya mwanamke.
SMS.
Ndiyo.
Haisa.
Yes.
Hiyo SMS ni ya nani?
Kikweli bwana Chandaiza, wewe ni rafiki yangu tangia tunasoma shule mpaka leo kufikia hapa. Bado rafiki yangu, nani tumeshakuwa kama ndugu mpaka sasa hivi. Ukweli mimi message kweli iliingia kwenye simu yangu, lakini yule mtu alotuma hiyo message mimi simfahamu kaka. Mimi siwezi nikakwambia uongo. I know that unanifahamu tangia shule ya msingi mpaka leo. Ile message kaka mimi sifahamu. Nishamuelekeza sana mke wangu lakini hataki kunielewa. Yaani tunaishi sasa hivi maisha ni kama digidigi na chui. Yaani hakuna maelewano yoyote. Nishajaribu sana kumweka sawa mke wangu, anielewe. Mke wangu, mimi kiukweli hakuna chochote ninachokifahamu kuhusiana na hiyo message. Naomba unielewe.
Shem, nitaanzaje kumwamini mume wangu wakati meseji nimeishuhudia mimi? Labda ningehadisiwa, lakini nimeiona mimi kwa macho yangu.
Shem, una hakika hiyo SMS ni ya mwanamke kweli na umefanya upelelezi?
Ndiyo, kwa maana mwanaume hawezi akamtumia Haisam ile meseji.
Sikilizeni ndugu zangu. Haisam. Shem, mimi sipendi haya maisha mnayoishi humu ndani. Si mnanielewa vizuri? Sipendi maisha mnayoishi humu ndani. Nyie ni wanandoa. Isitoshe nyie ni wapenzi. Haya maisha mnayoishi hivi, kikweli mimi binafsi sifurahi hata mara moja. Mimi lengo na madhumuni la kuja hapa ni kutaka suluhisho. Sawa Shem? Sawa Haisam? Mimi naomba kwa sababu shemeji unaniheshimu mimi na Haisam najua unaniheshimu mimi, naomba muombe msamaha mke wako.
Yaani ndugu Chandaiza, nishaomba msamaha, nishakuja na zawadi zaidi ya 150, lakini mke wangu anielewi. Yeye mwenyewe kaishafanya uthibitisho wote, lakini bado. Yaani naomba basi jaribu kumshawishi mke wangu. Kubali basi, mimi sijui chochote mama.
Part of love, of love.
Vipi mbona cheka?
Hamna, nimefurahi.
Nini? Almost ulikuwa mwoga eti oh, sijui umeniumiza. Mara hivi ulalamika kweli siku ile. Ona sasa. Sasa hivi mtelezi. Sema unajua kunifurahisha my dear.
Unaona raha mwenyewe.
Ah. Sasa huu ndo wakati wangu na sio wakati wangu, wakati wetu.
Wakati wetu na wakati ile siku kwanza uliniumiza. Ehe. Kwanza pale nilikuwa nafikiria nikienda nyumbani mamangu naenda kumwambia nini? Maana
Ilikuwaje kwanza?
Wewe acha tu. Yaani kwanza nilipofika kwanza pale nyumbani, ndio nikamkuta mama sebuleni.
Toba.
Nikapitiliza zangu moja kwa moja mpaka chumbani. Huko mama akaanza kuniita. Muda wote akiniita. Kila akiniita naambia tu mimi leo najisikia vibaya, sipo sawa. Ndio hivyo siku nzima ndio ikapita hivyo. Asubuhi nikaamka zangu vizuri. Nikaenda zangu kuoga, mambo mengine yakaendelea.
Ah, sawa mpenzi wangu. Tumeshapita hayo. Tule maisha. Naona sasa hivi mteleza tu mara ngapi unakuja?
Mara ya tatu sasa.
Ala.
Sasa hivi nimeshazoea mpaka nakuja na mwenyewe.
Ila Mungu fundi, haki ya Mungu. Yaani ni kama unakufa na utamu wako. Haki ya Mungu. Kweli.
Haya bwana Mike, tuachane na mambo yote, sijui nende zangu nyumbani. Maana toka nilivyokuja muda ule mpaka sasa hivi.
Au unaenda nyumbani? Nikuelete hivyo muda umeenda. Ila shukrani kwa ulichonipatia. Maana umenipa chakula cha kimwili leo.
Haya bwana, mimi naenda.
Okay. Kwa taratibu basi.
Part of love, of love.
Mimi natoa mguu wangu nyumbani na kuja hapa lengo na mazumuni. Sitaki kuona hizi conflict zinazoendelea hapa. Ndio maana nakwambia shemeji, naomba uniheshimu mimi. Nadhani mimi nawe tunaheshimiana sana.
Shem, siwezi nikamwamini mume wangu kwa sasa, kwa sababu hapa penyewe kakaa pale, lakini anachati na wanawake zake.
Aisa, unachati na nani hapo sasa hivi?
Mimi siwezi kuongea sana. Simu yangu hii hapa ndugu yangu. Mke wangu. Ukweli mimi nilikuwa na chat na Chandaiza. Na nilikuwa
Nitaamini vipi?
kaka hapa simu.
Oh. Shema alikuwa anachati na mimi. Mimi binafsi kiukweli, mimi naomba mambo haya tuyamalize tu. Okay, fine. Aisa, so niheshimu mimi ndugu yako.
Yes. Ndio.
Naomba msamaha, naomba muombe msamaha mke wangu.
Mke wangu, najua nishakuomba msamaha mara nyingi sana. Na pia leo narudia mbele ya rafiki yangu mimi. Nakuomba unisamehe kwa kitu ambacho unanishuku. Sio kweli, lakini nakuomba msamaha ili mradi humu ndani pawe na amani. Nakupenda sana mwanamke wangu. Wewe ndio jicho langu. Wewe ndio malkia wa moyo wangu. Naomba unisamehe kwa hili.
Nawe pale nipitapo kwenye giza nene, wendo mwangaza uniwasha taa. Nipitapo juani, kivuli changu unifunika. Moyo utokwapo na machozi tele, talia na wewe na sio kuyafuta. Tumshinde shetani, penzi lisije zima kamshumaa. Mi mwenzako kipofu wa macho, mengine yote siyaoni. Nalingia nilicho nacho, sajabu pako mkute jikoni. Nitalilinda penzi lako mpaka tutapofika peponi. Huo uzuri wako ndio ulomtoa nyoka huko shimoni. Eh, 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 eh. Part of love, of love. Eh, eh,
Shehe. Aisa. Ya, kikweli leo nimefurahi sana. Natumaini hii furaha yenu itakuwa milele na milele. Na mimi pia naomba niwaage kwa sababu sio mkaaji sana hapa. Nadhani tutaonana siku nyingine shehe.
Sawa Shem, karibu sana.
Asante.
Haya.
eh, eh. In part of love, of love.